Bwana Yesu asifiwe. Ndipo ambapo tutalisaidia kanisa, tutalisaidia taifa kujikana na kumfuata Kristo. Halitaweza kumjua Kristo kama sisi tumesimama kwenye crossroad, hatujui tunapoelekea. Tunatamani ya huku, tunatamani ya huku, tunatamani ya huku. Hatuwezi kulisaidia kanisa wala taifa wala jamii yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana jamii yako pia inahitaji toba ya kumaanisha itokayo kwako, itokayo kwako kwa mikono safi utakayoinua mbele za Bwana. Wewe ukiwa umekubali kujikana na kujitoa, huwezi ukawa upo unafanana vingine na wao, alafu unataka uwatoe wao eti waje wamfuate Yesu, na wakati wewe upande mmoja, mguu mmoja upo kwa Yesu, lakini kuna vitu vingine bado mnafanana nao na sio vya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo tunauona moyo wa Kristo unavyougua anaposema hakumuona, na wala hajasema kwamba alimpata, hakumuona, kwamba kuna mwanguko fulani katika kanisa, kuna ukaidi fulani katika kanisa. Mungu daima ni wa rehema, yuko tayari kuextend rehema zake, lakini anataka kitu cha kutuliza moyo wake, na hiyo ni watu walioamua ambao watasimama mbele zake. Lakini akitazama anasema haoni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Bwana anasema hata apendaye ndugu ama apendaye nini mwana ama nini zaidi yake hamfai. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ambacho umekuwa ukikipenda sana unaona kwamba mimi hapana. Kwa hiki mimi acha tu nikikumbatie tu Bwana, kama nitakosa mbingu nikose tu, kama nitafanya nini humfai Bwana. Yaani kutokumfaa Bwana inaanzia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni saa ambayo Bwana anataka tumuelewe kwa macho mawili, tumjue, kwa fahamu zetu tumuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na maarifa sahihi ya kutusaidia kumjua, kumuelewa na tuelewe namna ya kutembea naye ili aweze kututumia kuweza kufanya mageuzi. Mageuzi hayafanyiki kwa inspirational talks, kutiana moyo utapokea nyumba, gari, sijui fedha kwenye akaunti yako. Sikiliza nikwambie, itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote na kuipoteza nafsi yake jehanamu? Kumbe kwa upande mwingine baraka hizi ziko katika mfumo wa utakatifu. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 utaniambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba zipo katika mfumo. Utakatifu ni mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu ni mfumo ambao Mungu aliuweka kwamba huo mfumo umsaidie mwanadamu kupata access na yote yatokayo enzini pa Mungu. Ni baraka, ni uzima, ni afya, ni utoshelevu, ni kila kitu, ni mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa watu wanatoka nje ya mfumo, wamecompromise mfumo na wanataka wafurahie baraka zilizoko katika mfumo. Matokeo yake shetani ameleta mifumo mingi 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 ya kuwasaidia wapate, lakini mwisho wa siku wameishia majuto. Wamenyweshwa hadi maji ya maiti. Wamekunywa mafuta viungo vya watoto wachanga. Wanautafuta upako, wamtafuti Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali kwenye maandiko tuliambiwa tutafute upako, maana hapa saizi watu wanatafuta upako sana. Wanazitafuta baraka. Maandiko yanasemaje? Utafuteni kwanza ufalme wangu, ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Kanisa imeligeuza neno vice versa. Saizi liko bize, bibi harusi yuko bize, anayepaswa asimame mahali palipobomoka yuko bize, anaitafuta ziada. Amekataa kuutafuta ufalme. Anaupindua mfumo wa Mungu wa utakatifu, alafu anataka baraka zimpate. Ndio maana watu wamekuwa vibaka. Watu wamejiunga Freemason wako kanisani. Watu wanaenda kwa waganga huko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amemuona Mungu hawezi kuwafikia kwenye mifumo waliojichagulia. Mfumo wa Bwana umesimama hivi. Maandiko yanasema kila anayelitaja jina la Bwana na sharti auache uovu. Bwana Yesu asifiwe. Wamecompromise wako kwenye mifumo yao na wanataka Mungu alingane. Hapana, ni wewe uachane na huo mfumo uje kwenye mfumo wa Bwana. Mfumo wa Bwana una kila kitu. Haleluya. Hutakaa kuomba baraka. Bwana ataziamuru zije. Kwa sababu gani? Mikono ina haki. Bwana Yesu asifiwe.
28 hakusema kwamba mtaziomba, mtu atakayetii sheria na maagizo nayo hapa ataniomba. Alisema ataziamuru. Tena hakusema atasema zije na tena ziwapate. Yaani kwamba sio zije tu, atahakikisha zimekupata. Haleluya. Tumebadilisha mifumo. Adui amefanya, amepofusha fahamu na akili za watu wa Mungu. Wamepuuza mfumo na wanataka wapate baraka za kwenye mfumo. Ndio maana saizi kuna watu wanadai, wanapiga simu alo mbinguni, nataka hiki, na hawapati. Bwana Yesu asifiwe. Wanawaambia watu hapa, nilikuwa namwambia nawaambiaga watu kwamba kuna sana kwa labda na uhitaji, unakuta na uhitaji sana, naandika list, namwambia Bwana, hii ni ya kwangu, nahitaji haya. Alafu Bwana anamgusa mtu, mtu anafanya, anafungua mlango, inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Utakatifu unafanya mbingu zikusikie. Unakaa na Mungu, kwamba hitaji lako haliwi la kwako, linabebwa na Mungu. Utakatifu unageuza mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mahitaji yako yanageuka kuwa sawasawa agizo la Mungu, kwamba utimiliziwe. Sio wewe kufanya nini, kulia ama kufanya kama vile vitu alivyokuwa anatuambia mtumishi jana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tunadai sasa hizi kwa sababu tuko nje ya mfumo. Mwana haramu hawezi akadai vitu vya baba wa kambo. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoka nje ya lile ya ule ukuhani wa kifalme. Maandiko yanasema si tu ukuhani wa ufalme, watu wa miliki ya Mungu. Tumefanyika kuwa wana. Tumetoka, tumeenda kuwa wana haramu kule nje, alafu tunategemea kwamba tuje tudai vitu kwa baba hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anautaka utakatifu. Na huo ndio umebeba mahitaji yako yote. Nisikudanganye. Wewe mwenyewe unajua mark time ambazo umepiga. Kwa hizo mark time ambazo umepiga ulipata nini? Ulifaidika nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa huo ukora na hizo kona kona ambazo umepiga, ulipata nini? Utuonyeshe matunda. Bwana Yesu asifiwe. Ni saa ya kurejea kanisa, kurejea kwenye mfumo. Tukirejea kwenye mfumo, yako yote tunayoyahitaji katika mfumo. Tena lililo kuu sana katika mfumo ni umilele mbinguni baada ya maisha hapa duniani. Hilo ndilo lililo kuu tunalolitazamia. Na maandiko yanasema kila mwenye matumaini hayo anajitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo tunalolitazamia. Kwa mfano, tukio lililobaki duniani sasa ni unyakuo. Bibi harusi kuondolewa. Lakini atakayeenda ni yule aliye kwenye mfumo. Miaka kadhaa kule nje nilikuwa naonyeshwa sikuwa kwenye mfumo. Yaani huko unadai mbingu, unasema tunaingia, tutaenda, tutakuwa na Bwana Yesu milele na milele, sijui nini nini, lakini hauko kwenye mfumo. Bwana kanaonyesha wewe unadai kitu, unaomba, lakini kwenye mfumo haukutambui. Bwana Yesu asifiwe. Hata malipo ya serikali wanalipwa walio kwenye mfumo. Nje ya mfumo upati, hata kama ulitumika kwa kujitolea, yani unakuwa ulitumika, unatumika tu kwa kujitolea. Si kuna walimu wanaotumika kwa kujitolea? Hawako kwenye system, wako kwenye payroll. Ulipwi. Haijalishi unatumika mpaka unatumika tena, unatumika tena. Bwana Yesu asifiwe. Mwajiriwa hewa. Ndivyo ambavyo katika ufalme wa Bwana kuna watu wengi ambao wamejiingiza, wamekuwa waajiriwa hewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya iko kiwigi tu. Kwa sababu gani? Ya hicho kiduku tu. Kwa sababu gani? Ya huo uzinzi tu unaofanya kwa siri. Ya huo usherati tu ambao unaukumbatia kwa siri. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya huo ukaidi. Kwa ajili gani? Kwa ajili tu ya huko kujichubua. Kwa ajili gani? Kwa ajili tu ya kwamba wewe umeamua umfanane shetani, wewe unajibanaga matako. Unajua maandiko yanasema kila anayemtazama mwanamke akamtamani sawa sawa amezini naye, lakini hata anayemtazama mwanaume akamtamani amezini naye. Wanaume sasa hizi wanaangusha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwenye mtandao kuna mtumishi mmoja, na kwanza sio mtumishi, ni comedian, alikuwa anaongea. Akawa anasema kwamba jamani, watumishi wa Mungu mtusaidie. Tena ni mwanaume. Akasema mimi nimeambiwa kwamba tulikuwa tunasema wanawake ndio wanaangusha watumishi, lakini hata watumishi wanaangusha. Jamani, saizi wanavaa nguo, tukiangalia tunaona kila kitu hadi tusichopaswa kuona, zimewachora mpaka zimewachora tena. Yuko mwanamke pale ambaye Bwana alimkomboa kutoka kwenye kifungo cha ukahaba, bado Bwana anamsaidia. Sawa sawa, anakuangalia na zini nawe. Unatoka madhabahuni umejaa zinaa.
Na unasema mpako mafuta Bwana, Roho wa Bwana yuko juu yangu. Roho wa Bwana ameshapeperuka zamani. Umebaki wewe. Matokeo unaanza kushangaa mawazo ya zinaa yanaanza kukuambata. Uliyafanya nini? Ulimuuzia, uliweka duka wazi. Vitunguu, nyanya tunauza, karibuni wateja. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ndo Roho wa Bwana eti aje akae hapo. Bwana Yesu asifiwe. Inaanzia hapa, mimbari imeharibika. Mimbari imewekwa, mimbari ya kisasa, sophisticated pulpit. Hallelujah. Sophisticated pulpit. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeweka sophisticated pulpit. Nimeongea na nyewe kwa Kiswahili ili mnielewe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, sio sophisticated, ni sophisticated pulpit. Bwana Yesu asifiwe. Tumetengeneza sophisticated pulpit. Madhabahu ya kisasa. Imejaa usasa. Yaani tumemfanya Yesu kwamba anakubaliana na kila kitu. We njoo tu na moyo wako. Anataka tu moyo wako na sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Analitaka nini? Pochi lako. Si ndio? Yeye angalie utakatifu tena. Tumemtengeneza Yesu mwingine mwenye mimbari mwingine. Lakini Bwana anasema turejeshe mimbari ya kale. Bwana Yesu asifiwe. Mimbari yenye ujumbe wa kale, ujumbe wa damu na msalaba, ujumbe wa utakatifu, ujumbe wa uhaki, ujumbe ambao wanawake walijistiri wakimwendea Mungu, ujumbe ambao wanaume walijistiri wakimwendea Mungu, ujumbe ambao watu walitambua Mungu ni mtakatifu na ni wa kuogofya. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu hana mchezo na dhambi. Huo ndio ujumbe ambao tunapaswa tuurejeshe hapa, ili ulitengeneze kanisa safi, kanisa takatifu, kanisa linaloingia mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo ndipo nguvu, Bwana ataachilia nguvu katika kanisa la kuwasaidia wengine. Tutakapolia, Bwana atasikia, maana atasikia kilio cha watakatifu wanalia mahali fulani. Watii wanalia mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sio vibaka wametoroka kule, wamekuja wanamlilia Mungu. Wenyewe ni vibaka. Wanataka haki na wakati wenyewe wana mashtaka ya wizi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana alisaidia kanisa. Ni saa ya matengenezo. Ni saa ya urejesho. Na unaanza na mimi na wewe. Unaanza na ukuhani. Unaanza na watumishi wote wa Mungu. Wame kwa wake. Sisi ndio tumsaidie Bwana kurejesha utakatifu katika kanisa. Tutambue tulikoanguka, tutubu. Ufunuo 2 anasema katika kitabu cha Ufunuo, fungua na mimi kitabu cha Ufunuo 2:5.
2:5
Anasema
neno la Mungu linasema, tasoma. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu.
usipotubu. Haleluya. Bwana anatuita mchana wa leo kwamba tukumbuke ni wapi tulipoanguka. Bwana Yesu asifiwe. Katika kanisa ni wapi tulipoanguka? Maana hapo ndipo wokovu. Kanisa ni chombo cha Mungu cha kuleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu katika jamii, wokovu katika familia na kila eneo. Bwana anasema tuangalie kama kanisa, tulianguka wapi kama kanisa la Tanzania? Tulipoanza kucompromise ni wapi? Hapo ndipo turejee tumwambie Bwana tunatubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haya yote yanayotendeka, hali tunayoiona katika taifa. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukienda kutubu kwa ajili ya taifa, Bwana hatasikia.
Kama hatujatambua kama kanisa nafasi yetu ni ipi na tulipoanguka ni wapi na tumekuwa mchango kiasi gani kwa haya yanayoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Maana kanisa ndiyo imepewa kazi ya ulinzi, ya kusimama mahali palipobomoka. Lakini kama uharibifu umekuja, ina maana waliosimama mahali palipobomoka wao wenyewe wamebomoka, na Mungu hawezi kuwasikia kwa sababu wao wenyewe wameharibika. Ndio maana uharibifu unakuja na hakuna wa kusimama kukinga kifua, kuituliza ghadhabu ya Mungu asiangamize. Kwa hiyo matengenezo ya kwanza yanaanza kwenye kubomoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi ndio tumeruhusu ushoga kuingia, usagaji kuingia. Lakini shida sio mashoga, sio wasagaji, sio walevi, sio wazinzi, sio nini. Shida ni nafasi ambayo tumeitoka sisi, tumecompromise. Matokeo yake adui amepata nafasi na amefanya dhambi kuwa mfumo katika kanisa, kuwa utaratibu. Watu wanafanya na hata hawaogopi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni sisi ndio tumeanza kumzimisha roho. Imeanzia madhabahuni. Uovu unaoona kule haujaanzia, kama ambavyo tunasema kila kitu kabla kijadhirika katika ulimwengu wa damu na nyama kinaanzia rohoni, maana mwanadamu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo hivyo tunapoona uharibifu katika jamii inayotuzunguka, katika taifa, kila eneo, umeanzia madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nafasi imekuwa compromised na adui amepata nafasi ya kufanya uharibifu anaotaka kufanya, kufanya machinjo anayotaka kuyafanya, na Mungu amekataa kurehemu kwa sababu hajaona wacha Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Bwana atusaidie mchana wa leo. Twende mbele za Bwana, tumwambie Mungu ni sisi tumetoka kwenye nafasi, kama ukuhani, kama wanawake, kama mabinti, kama watu, kama kanisa kwa ujumla, kama watu ambao tumeokoka, ni sisi ndio tumeikataa sura ya Kristo. Tukitoka nje kule watu hawamuoni Kristo, wanaona sura nyingine. Tumemchanganya Kristo na vitu vingine, sura yake haipo tena kwetu. Kwa hiyo tumeshindwa kumwakilisha Kristo kwa watu, na hata tunapoenda kumwakilisha hana nguvu, kwa sababu tumeifinya sura yake, tumeikatilia mbali, tuna sura nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ujiulize, je, watu wakinitazama mimi wananiona si mimi bali Kristo ndani yangu? Jiulize hilo swali tu jepesi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi najiuliza hilo. Kwa hiyo tunatambua kwamba kuna mahali pameharibika. Na kama kuna mahali palipoharibika, wakulaumiwa sio jamii, wakulaumiwa sio wamwagao damu, wakulaumiwa wao. Unajua uovu unapokuwa juu ya nchi, tunapomkosea Mungu, Mungu anapoondoa uwepo wake, roho nyingine zinakuja na zinatenda kazi na Mungu hazizuii. Kwa sababu gani? Zipo kutimiza sheria ya uovu, mfumo wa uovu. Mfumo wa uovu unataka nini? Mfumo wa uovu unataka uangamivu, unataka umwagaji damu, unataka mauti, unataka uharibifu. Ndio maana Bwana Yesu alituambia haji adui ila aibe, auwe na kuharibu, ila mimi nimekuja ili muwe na uzima na kisha muwe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo wa adui, mfumo wa dhambi uko ni kwenye uharibifu wote unaouona. Huo ndio mfumo wa shetani. Kuiba, kuua, kuharibu. Uchumi tunaolilia leo, sijui mambo tunayoyalilia leo, magonjwa tunayohangaika nao leo, ni kwa sababu gani? Mfumo umeharibika. Mfumo wa utakatifu umeharibika. Kwa sababu mfumo wa utakatifu una afya njema. Mfumo wa utakatifu una baraka zote, una ulinzi. Bwana amesema maadui watakujia kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Hizo ni haki ukiwa kwenye mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mfumo wa adui unapoingia katika taifa, katika maisha yako, katika jamii, sasa hizi familia zetu zinateseka kwa sababu ya mifumo ambayo wazee waliingiza. Bwana Yesu asifiwe. Walijiingiza kwenye mifumo ya adui, kwenye mifumo ya shetani. Na hiyo mifumo inataka nini? Imebeba umasikini, imebeba mateso, imebeba misiba, imebeba mabaya, imebeba mauaji, imebeba kila kitu, magonjwa na yote tunayohangaikia leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ni kwa toba tu watu ndipo ambapo wanajichomoa kwenye ule mfumo, kwa sababu mfumo ule ukikushikilia una madai yake.
Na ni damu ya Yesu tu iwezayo kuondoa hayo madai. Bwana Yesu asifiwe. Kupa ushuhuda mmoja ukutie moyo. Tumekuwa na toba, sisi ni huduma ya toba na utakatifu, na tumekuwa na toba za mfululizo ambazo tunaomba kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya familia zetu, na vitu Bwana amekuwa akifanya vitu vikubwa. Haleluya. Wakati tuko kwenye toba, kuna mtumishi mmoja akawa naye anaomba toba, toba ya kina, kwamba tunapeleka toba kwa ajili ya madai, uovu uliofanywa na mababu na mabibi. Kwa sababu Mungu kukushikilia wewe unachohangaika, shida sio uchumi, shida sio ugonjwa, shida kuna mifumo iliungamanishwa tangu kule zamani. Bwana Yesu asifiwe. Ibada zilifanyika, matambiko yalifanyika. Nilikuwa nawaza wakati mmoja kwa habari ya kabila letu Wachaga. Kwambia ikusaidie, tumeambiwa tufanye research. Wachaga mtoto akizaliwa wanachukua nywele za kwanza, wanachukua kucha na kitovu, vinachukuliwa vinafungwa kwenye jani la mgomba. Nadhani mnatambua mkoa wa Kilimanjaro namna unasumbuliwa na ulevi. Hata wakija mjini unakuta mtu labda ameenda mwisho wa siku pombe tu itamuua tu, namna moja ama nyingine. Wanachukua wanafunga kwenye jani la mgomba. Vile vitu vinawekwa kwenye banda la mbuzi ama ng'ombe kwenye zizi. Ile mbolea ya kwanza inatolewa inapandia mgomba. Ile ndizi inayotoka pale inafanyika sherehe, inapikiwa pombe. Umeona hicho kitu? Bwana Yesu asifiwe. Akili, uchumi, uzao. Wanasema takwimu zilizopo, pato la breweries linachangiwa 80% na mkoa wa Kilimanjaro. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui ameweka mifumo. Na hii